Saa 3:36 kwa saa za Afrika Mashariki. Asante kwa kusalia papo ulipo ukiendelea kuselelea matangazo haya. Mwamuzi wa mchezo umu nikiwa na Omar Kombo mpaka pale saa 4 kamili za asubuhi. Tumerejea hapa kuendelea kukufahamisha mengi ya kimichezo ambayo yapo hapa kwa ajili yako mpaka tutakapofikia ukomo pale saa 4 kamili za asubuhi. Lakini kwa sasa tunamtafuta Hussein Masanza ambaye ni afisa habari wa Singida Black Stars kuzungumza naye mengi, na hii ni baada ya kuondoshwa kwenye michuano ya CECAFA Kagame Cup, na awali target ama malengo yao ilikuwa ni kutwaa kombe la CECAFA Kagame Cup, lakini hivi tunavyozungumza tayari wametupwa nje kwenye mashindano hayo. Ugumu ulikuwaje? Wapi ambapo walikwama? Majibu yote atatujibu afisa habari wa Singida Black Stars Hussein Masanza. Habari ya asubuhi.
Salama kabisa, mambo vipi?
Mambo safi kabisa, upo salama?
Niko salama, napigwa tu na baridi la Arusha huko.
Pole sana. Unasikika live kabisa kupitia kituo bora cha matangazo Dodoma 103.3 kwenye Morning Score ya Roundabout.
Naam, habari za Morning Score.
Salama kabisa. Kikubwa ambacho nataka tuzungumze kwanza, poleni kwa kuondoshwa kwenye mashindano ya CECAFA Kagame Cup. Awali wakati mlikuwa mnaendea mashindano, malengo yalikuwa ni kuweza kufanya vizuri ikibidi kutoa kombe, lakini kwa sasa ni rasmi mmeondoshwa. Ugumu wa mashindano ulikuwa wapi ama wapi ambapo mlikwama Singida?
Yes, tuliingia kwenye mashindano kwa sababu tumepata mwaliko wa kushiriki na sisi tuliona timu nyingi zilijitoa kutokana na kujiandaa na michuano ya kimataifa. Kwa hiyo Singida Black Stars tuliona kuna fursa ya kwenda kuiwakilisha nchi yetu na hatukuichezea fursa hiyo. Lakini kwa bahati mbaya tulitolewa kwenye mashindano, lakini kiufundi walimu wamenufaika na mechi zile ambazo tulicheza, kwa sababu walipata fursa ya kuona uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, kwa sababu huwezi kuingia kwenye mashindano ndugu yangu ukiwa umetoka kutrain kwa siku 4 tu. Wachezaji wengi ambao wapo kwenye timu yetu ni wachezaji wageni, hawajawahi kucheza pamoja, na kwa asilimia kubwa kikosi ambacho kilishiriki mashindano haya ya CECAFA ni kikosi kipya ambacho tulifanya usajili. Kwa hiyo ilikuwa ni fursa kwa walimu kujua uwezo wa wachezaji kisha kwenda kuandaa program, na ndio kinachofanyika sasa hivi. Baada ya kujua uwezo wa mchezaji, sasa wanaenda kuitengeneza timu ili waweze kujiandaa kushindana katika mashindano ya msimu mzima 2024 25 wakiwa kama timu ambayo tayari imepata muunganiko.
Sawa, baada ya kupokea taarifa ya kushiriki mliweka malengo ya kutoa ubingwa lakini hamkufanikiwa. Ligi inakwenda kuanza tarehe 16. Malengo ya 24 25 kwenye ligi tayari yapo hadharani ama ni mpaka mcheze michezo kadhaa?
Yaani malengo ya CECAFA ilikuwa ni kuitetea tu bendera ya Tanzania, lakini kiufundi ilikuwa haiwezekani. Ingekuwa ni maajabu na ingekuwa ni bahati ya mtende kuweza kuchukua ubingwa wa CECAFA kwa namna ambavyo tumeenda kwa namna.
Okay.
Lakini kipekee ilikuwa ni fursa kwa mashabiki wa Singida Black Stars kuziona sura mpya zinazounda kikosi cha timu yao. Unajua sisi utambulisho wetu ulienda tofauti kidogo, tofauti na timu nyingine.
Ni kweli.
Sisi hatukwenda na welcome welcome nyingi, hapana. Tuliwaweka wachezaji uwanjani katika mashindano ya CECAFA, mashabiki wakaona, wameshaanza kupata sura ya timu yetu itakavyokuwa. Sasa hivi tunavyozungumzia mambo ya CECAFA yameshaisha, tumefunika ukurasa huu na sasa tumekuja jijini Arusha ambako timu yetu itakaa hapa kwa wiki 2 kwa ajili ya pre-season camp 2 ambayo tunajiandaa sasa kwa ajili ya mashindano ya msimu mzima. Na malengo ambayo tunaenda nayo ni kushiriki kwa lengo la kupambana na kuchuana kwenda kushindania mataji. Hii ni timu ya kuchukua mataji kwa namna ambavyo usajili tuliofanya, ukiangalia wachezaji mmoja mmoja, lakini ukiangalia timu kwa ujumla, ukiangalia profile ya kocha wetu Patrick Aussems na wasaidizi wake, inakupa picha, inakupa taswira halisi kwamba ni timu ambayo inaenda kuwa ya ushindani, na ndio lengo letu kuu. Kwa hiyo mashabiki tutazungumza nao vizuri hivi karibuni kuwaeleza mipango na mikakati ya timu yetu, lakini kubwa wajiandae kuwa na timu ambayo inawania mataji. Unajua ugumu wake, ligi kuu ni ngumu sana, timu zinajipanga, lakini na sisi tunajipanga kwenda kushindana huko. Ila michuano mingine pia tutashiriki, FA tutashiriki kombe la CRDB, lakini tunaamini pia tutapata mwaliko kule Zanzibar. Mwaka huu hatutoki patupu ndugu yangu. Tumepambana kuhakikisha kwamba angalau kama tukikosa mataji mawili basi hata moja la kuanzia si baya. Kwa hiyo tunajipanga na tuko Arusha kwa ajili ya kazi hiyo.
Tukimzungumzia Patrick Aussems, ni kocha mwenyeji hapa nchini Tanzania. Mara kadhaa amekuwa akifundisha vilabu kadhaa hapa nchini. Amerejea akiwa na kikosi cha Singida Black Stars, na kwa hizi siku ambazo amekaa na kusoma wachezaji wake, anazungumza nini ama anaiona wapi Singida kuelekea msimu mpya?
Yes, kimsingi tunafurahi kwanza kupata fursa ya kufanya kazi na kocha mwenye uzoefu, lakini kocha ambaye anaijua ligi yetu kwa sababu ameshafundisha hapa na kwa mafanikio. Maana kuna makocha wamefundisha si kwa mafanikio, ila kwa Patrick amefundisha kwa mafanikio. So ni faraja kwetu, lakini yeye binafsi anafurahishwa na aina ya timu ambayo amepatiwa, kwa sababu amekutana na wachezaji ambao wana profile kubwa, huhitaji hata nguvu kubwa kuwaelezea, Wameshafanya mazuri katika timu walizotoka huko, na wachezaji ambao ni quality kubwa, na yeye ni kocha mwenye quality kubwa. Kwa hiyo quality zinakutana kwenda kutengeneza kitu kizuri. Yeye ana imani kubwa na wachezaji wake, na bahati nzuri amekuja kipindi ambacho ndo tunaenda kwenye maandalizi ya msimu. Kwa hiyo dirisha halijafungwa la usajili, ameshiriki katika sehemu ya mapendekezo ya baadhi ya wachezaji. Tumeona kina Kennedy Juma amekuja, aliwahi kufanya nao kazi huko nyuma. Ni mapendekezo yake, na wengine pia ambao wanaendelea kuwapendekeza, kwa sababu dirisha halijafungwa na sisi usajili hatujamaliza, basi pengine wawili watatu mnaweza mkawaona wakati tunaenda kuhitimisha usajili kwa ujumla. Lakini kwa ujumla tumefanya usajili mzuri ambao kocha anaridhika nao, na tayari tumeshamkabidhi timu, yuko nayo kazini kwa ajili ya kuiandaa.
Masanza, swali la kichokozi, tutarajie kuona Singida Black Stars Day kuelekea msimu wa 24-25?
Yes, tunaenda kuitambulisha rasmi leo jioni tarehe rasmi ya Singida Big Day ipo. Kwa hiyo umepata ujanja ujanja wa kunichokonoa ili upate exclusive. Kwa hiyo ni exclusive, yes. Singida Big Day itakuwepo, ni tamasha kubwa ambalo tunaliandaa, tunaenda kuenzi utamaduni wa pale Singida ambao ulianzishwa na waliotangulia, kuhakikisha kwamba tunawakusanya mashabiki pamoja, kuifurahia timu yao, kuifahamu timu yao, lakini pia kupata muda wa kuenjoy na wachezaji wao. So itakuwa ni tamasha lenye utofauti kidogo na utamaduni ambao umezoeleka pale, lakini mwisho wa siku tunawakaribisha sana wa mje huku. Mje muungane nasi bana. Dodoma na Singida ni majirani kabisa.
Inshallah nitafika hapo.
Kwa hiyo naomba mfike kwa wingi, mje muisapoti ya Singida Big Day, muweze kupata burudani, kwa sababu kuna surprise pia za kutosha. Tutacheza mechi ya kirafiki kubwa sana yenye hadhi ya kimataifa, watu waweze kuona burudani ya aina yake.
Okay. Sawa ndugu yangu, mimi nakushukuru sana na nikutakie kila laheri.
Karibu sana Umu.
Sawa, tuko pamoja. Huyu ni Hussein Masanza, afisa habari na mawasiliano wa Singida Black Stars, tukizungumza mengi hapa baada ya kuondoshwa kwenye mashindano ya CECAFA Kagame Cup, lakini pia amegusia kinachoendelea kwa sasa kwenye kambi ambayo wameweka pale mkoani Arusha, lakini kile ambacho anakizungumza Patrick Aussems ambaye ni kocha mkuu wa kikosi hicho kuelekea msimu mpya. Malengo pia ni kuhitaji kushiriki michuano ya CRDB Bank pamoja na michuano ya kimataifa kwa msimu utakaofuata. Ndio lengo la Singida Black Stars. Lakini nimemuuliza pia swali la kichokozi hapa kuhusiana na Singida Black Stars Day, tutaraji kuiona, na kama ambavyo ametujibu hapo kwamba hii leo ndio walipanga. Kwa hiyo nimepita mule mule. Tusubiri kuona tarehe ya Singida Black Stars Day. Omar Kombo.
Ni kitu kikubwa unajua, kwa sababu matukio kama haya yana faida kubwa sana. Mojawapo ni kutengeneza mahusiano mazuri na Wanasingida, lakini pia haya matukio huwa yanatumika kwa kiasi kikubwa kumpa sponsor wa timu pia nafasi kubwa ya kuendelea kujitangaza, lakini pia ni sehemu ya timu kupata mechi moja kubwa ambayo ina sura ya kimataifa. Kwa hiyo unafikiri msimu uliopita walifanya kama unakumbuka, na wanafanya pia msimu unaokwenda huo 24 20 25. Kwa hiyo mimi natamani kuona matukio kama haya yanakuwa makubwa, matukio kama haya yanakuwa ni sehemu pia ya kuingiza mapato kwenye klabu. Isiishie tu watu wanakuja kushangaa, isiishie tu mpira kuchezwa. Yaani ni lazima mwisho wa siku matukio kama haya, kwa mfano huyo Singida Big Day, itumike kama sehemu ya kutengeneza mapato. Unajua mwisho wa siku msimu ukiisha, ni lazima watu wa finance wa klabu warudi mezani waone nini ambacho kilipatikana. Sasa matukio kama haya ni muhimu kwa sababu yanasaidia pia kwenye kubalance mahesabu baada ya msimu kumalizika.
Okay. Sawa, tukirejea hapa ni taarifa mbalimbali za michezo kimataifa, na nikusihi tu ubaki nasi.